Nitakuwa nikisoma kauli zako muda usio mrefu. Mwanahabari wetu Akida Kasim alitangamana na wakazi wa Nairobi akiwauliza swali lili hili. Je, wanahisi kwamba tuko katika mahala pabaya na ni nini ambacho kinastahili kufanywa ili kuturejesha katika taifa ambalo lina mshikamano? Tuwasikize.
Nimefululiza moja kwa moja hadi katikati mwa jiji la Nairobi ambapo nimeungana tu na baadhi ya Wakenya ili waweze kutoa maoni yao kuhusiana na mada yetu kuu. Naam, karibu sana katika runinga ya KTN uweze kutupa maoni yako.
Basi kwa saa hii maoni yangu kama Mkenya asili, ningependa kusema hivi, Kenya yetu haiendi vizuri, na ningependa kuongea na viongozi sana sana ya wakanisa. Viongozi ya wakanisa ndio wamekosa maelekeo, ndio sababu nchi yetu inaelekea mahali iko. Inafaa viongozi wa makanisa turudi pamoja, tujue satani imechukua nchi yetu na inataka kuharibu, kwa sababu hii nchi ni yetu. Ikichomeka leo itakuwa tumepoteza kitu kubwa. Imechukua miaka mingi kutengeneza hii nchi na kupoteza ni ya dakika kidogo, kulingana venye yale ambayo tunaona kwa hii nchi haziendi vizuri. So ujumbe yangu ni ya kwamba watu wa kanisa wabadilike, pia wajue Mungu yuko wapi.
Viongozi wanaendelea kutoa matamshi ambayo ni matamshi ya kubomoa nchi, ya kuchoma nchi, na haya matamshi yanaendelea kuzua hasira miongoni mwa Wakenya. Na kama haya matamshi ambayo Waziri Murkomen alitoa kusema kwamba shoot to kill, na matamshi mengine ambayo yanatolewa na viongozi wengine kama kina Kimani Ichung'wah na wengine, ni matamshi ambayo yanazua hasira. Ni kama kuongeza chumvi kwa kidonda. Maana yake Wakenya wanapitia shida mingi. Sasa viongozi wanapotoa matamshi kama hayo, matamshi hayo yanafanya Wakenya wanakuwa na hasira sana na yanaongeza vurugu. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi naona wananchi wa Kenya, wananchi inafaa viongozi wananchi wadharau matamshi ya viongozi, na ifikapo mwaka wa 2027 wananchi waweze kuwa makini sana unapochagua kiongozi, uangalie ni kiongozi gani unachagua.
Tangu tuanze uchaguzi, hii ndio wakati wa Ruto imekuwa kubaya. Mbona asikae chini ajiulize mbona ni kubaya? Mbona vijana wanatoka kila saa wanaharibu vitu za watu? Lakini yeye badala kusikiza vijana, saizi Uhuru akiwa serikali, Uhuru alikuwa na Wakenya wakilia unga ni juu, anaweka subsidy. School fees ikienda juu anaweka subsidy. Mafuta ikienda juu anaweka subsidy. Ruto ukimwambia hataki kusikiza. Ruto ndiye advisor wa advisors wake, na saizi kuna advisors kama 40. Hao advisors sijui ni advisors wake ama ndio wana advice ama weka tu kama maua pale. So the problem with Ruto that he doesn't want to listen to Kenyans. The best thing Ruto can do is come and listen to Kenyans.
Ukiangalia sana sana rais hana makosa, sisi zote tumefail kwa sababu shida hazijaanza na hii serikali, ilianza kitambo na imekuja tu hivyo. Tunachagua hii serikali tunafukuza, tunachagua ingine tunaweka kando. So suluhisho lazima tuangalie mahali haswa shida inakuja, ndio sasa tukaweza kupata suluhisho ya kila mtu.
Maoni yangu kwa vijana, mimi mwito wangu ni kuambia ya kwamba wasimame imara, wapiganie haki yao, maana kutoka zile enzi sisi ni wale millennium wa Moi, na tulikuwa tunaambiwa uongozi wa kesho ni wa vijana. Sasa mpaka saa hii tumekuwa wazee, uongozi wa vijana haufiki. Vijana wa saa hii wasimame imara, wazibe pengo lile ambalo liliachwa ama halikutimizwa na vizazi vyao vya baba zao. Maoni yangu ni kuambia tu ya kwamba wakiwa wanaandamana kuvunja mali ya watu na kufanya uharibifu, hilo jambo si la busara, bali watetee haki yao, wasimame imara na mwishowe watapata kile wanachotaka.
Naam, hao yamekuwa ni maoni ya wakaazi wakitoa hisia mseto kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Kutoka kwangu sina la ziada na kurudisha kwako studio Zubeda.
Na Akida Kasim akitangamana na wakazi wa Nairobi ambao wametoa hisia tofauti, wengi wao.